Naomba unisikilize. Tumekaa chini, ukoo umekaa, wamesema itabidi umuoe msichana.
Ni moya aje, ndao aje kazini yangu anti. Mi ni mtu nimesoma, nao aje kazini yangu. Niko na watu wenye nafaa kupenda huko nje, ndapenda aje mtu wa familia anti? Hii mimi hatuko kwa zile enzi za mababu anti. Hiyo ilikuwa enzi zenu, hii si sasa sisi ni watu wengine.
Hamjamboni watu wangu, karibuni sana katika video ya siku ya leo. Na leo tunataka tu kuja kuangazia hii story ambaye kweli kuna bado familia zinaonekana zinaishi katika 18th century. Tangia siku gani watu wangu watoto wakalazimishwa kuoana ndani ya familia? Of course leo tuna borrow clip kidogo kiasi hapo kutoka kwa channel ya Wanjiku Wainaina, another wonderful beautiful lady who does a lot of sanitization katika familia. And this clip walichukua some 5-6 months ago, but tumeweza kupokea lately issues za familia ambazo zinajaribu kuoza cousins. Ungedhania hizi ni wakati za kina Noah wa Biblia, Adam and Eve, wakati huzo, wakati Mungu alikuwa amesema watu wazaane. Lakini siku hizi tuko 21st century, mtu anajitafutia manzi ama chali. Sasa what is this? Auntie ya Steve anamwambia lazima aoe Rukia mtoto wake, eti ukoo umesema. Watu wangu mnaona namna gani? Karibuni katika video ya leo. Please, hebu niambieni, kuna mtu ambaye analazimishwa kuoa kazini yake? Uko hapo na wewe umelazimishwa uoe mtu katika familia. Kuna situation ambayo imewapata ukakuta ya kwamba maybe kazini yako, kuzo yako ama relative, close relative ako na ball, kitu kama hiyo, ama amekuzalisha. Hebu tuongelesheni. Lakini wacha tusikie vile Steve anakasirika hapa akisema kuhusu kazo yake hapa analazimishwa amuoe. Let's listen.
Steve, mwambie venye ulikuwa unasema.
Anti, chukua msichana wako muende. Mi hapana, mi siwezi endelea kukaa hivi kwa hii familia yenu. Mchukue uende kwa uzuri tu.
Steve, naomba unisikilize. Nimetoka kazini, nimekuja hapa kwa ajili yako. Sawa? Leo mimi ni mpole sana na baadaye labda tutakosana. Naomba unisikilize. Tumekaa chini, ukoo umekaa, wamesema itabidi umuoe msichana.
Ni moya aje, ndao aje kazini yangu anti. Mi ni mtu nimesoma, nao aje kazini yangu. Niko na watu wenye nafaa kupenda huko nje, ndapenda aje mtu wa familia anti? Hii mimi hatuko kwa zile enzi za mababu anti. Hiyo ilikuwa enzi zenu, hii si sasa sisi ni watu wengine.
Umesikia venye babako amekwambia?
Babangu pia yeye ajue venye atafanya, atajipanga. Mi siwezi oa msichana mwenye sipendi. Ndao aje mtu mwenye roho yangu ipendi anti. Unampenda kama cousin, simpendi hiyo mpendo ingine.
So auntie, wewe una support waoane?
Si kupenda kwangu, lakini kulingana na mila na desturi itabidi waoane tu. Hiyo ndio atakuwa amerudisha heshima nyumbani.
Heshima gani anti? Heshima gani? Hapo hakuna heshima, hiyo ni laana anti. Ama utafurahi tukizama watoto mabubu anti? Hiyo ni laana.
Hakuna mabubu watazaliwa.
Ndio maana viwete wanazaliwaga kwa mafamilia juu ya vitu kama hizi, na mi siko ready kufuatilia anti. Siko ready, I'm not ready, I'm not ready. I'm not ready.
So nikuulize auntie, before Rukia akuja hapa ulimconsult ukamuuliza kama anataka kukuja ama mlimwambia tu akuje?
Unajua kuna kikao kilikaa cha ukoo wakati Steve alileta ule msichana akasema ule msichana alipoda kuwa na mimba, sawa? Sasa tulikaa chini nikauliza, jamani inawezekanaje?
Hiyo kikao ikiwekwa pia mimi nafaa kukua hapo. Ndo nijue ni nini wanaongelelea. Muliniambia? Muliniita? Muliniita?
Steve,
Mimi sina hata habari. Mbona mniletee msichana tu siku nikuje nikae na yeye?
sikiliza Steve, mimi nilikuwa nakutetea upande wako. Ndio maana hata sikutaka nikuambie uje kwenye ile huo hiyo nani inaitwaje hicho kikao ambacho kilikuwa kinafanyika. Sasa nilikuwa nataka kukutetea wewe, ndio siku ya siku nije nikuambie labda wamemkubali huyo msichana.
Kunitetea. Kunitetea. Sasa unajifanya malaika. Wewe si ndio ulikuwa mkono juu ukisema anafukuzwe? Anti. Wewe si ndio ulikuwa unainua sauti kusema tufukuze huyo msichana, tumfukuze?
Wewe ndio ulisema afukuzwe, so ulikuwa unataka afukuzwe mimi nikae na mtoto wako? Auntie, that's not good.
Sikatai, nilimchukia kwa sababu alikuwa ana kwanza mavazi yake niliyachukia, na wewe pia uliona vile alikuwa anashindana na mimi, ni kweli, si ndio?
Hiyo ni bad manners.
Lakini pamoja na hayo yote sikujua uko utakaa chini ukupe wewe msichana wangu. Steven, hapo utanisamee, sio mimi. Na mimi
Mimi pia mimi mtanisamea auntie, mimi siko ready kuoa mtu mwenye sipendi, mimi mnisamehe. Tafadhali, tunasameheana kama familia. Mimi nawasamehe, ndasahau na nyinyi mnisamehe, sitamuoa. Hivyo tu.
Salala. Ha, mambo iko hivyo watu wangu. Sasa boy child Steve amelazimishwa kuoa cousin yake hapo. Anti yake ana stand ground zake sana ya kwamba ukoo imesema ni lazima Steve, her own nephew, aoe her own daughter ambaye ni first cousin ya Steve. Why is this? So kuna a few questions sisi kama Safeguarding Watoto tungependa kusema. The first thing is to protect children. Na hawa watoto wote wawili hawajakuwa protected. Rukia hapendwi na Steve. Steve hamtaki Rukia. Sasa hiyo ndoa hata ikifanyika itafanyika namna gani? It is going to be wrong from the onset. Na wale watoto watazaliwa katika shida. So this is wrong from every angle. It should never be encouraged. It must not be done. Steve ako sawa, kuna a lot of complications katika diseases na magonjwa na nini zinatokeananga na watu kuoa first cousins ama familia. This is known, this is a fact. So it's very wrong. Kuna a lot of men out there that can marry Rukia. Rukia yeye mwenyewe inaonekana ni kama amekuwa coached, amekuwa trained, amejazwa kasumba ya mama yake na familia ya kwamba ni lazima aolewe na Steve. Na Steve hamtaki. Huyu mama Rukia ama auntie ya Steve inaonekana yeye ndiye alifukuza girlfriend ambaye anaitwa Anna ambaye walikuwa na Steve. So watu wangu, this is wrong. Hebu tieni comments hapo mniambie vile mnaona, na please sambaza hii message, na kama unajua msichana ambaye anajaribu kuozwa kwa nguvu, tafadhali tujulishe ama ujulishe polisi anywhere else ama children services. Otherwise, tafadhali watu wangu msisahau kusubscribe and I'll see you in the next one.